Nia moja, taifa moja.
Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuingia ndani, kwa sababu kulikuwa kiza, tulikuwa tumewasha simu zetu. Basi mimi nimeingia pap, nikakuta mtu amelala hapo sebuleni, amekufa, amelala, kalala hivi. Kwa mimi niliingia pap, ndo nikakuta hilo tukio. Yule mwingine naye, yule binti mwingine naye akaingia kukuta hilo tukio, tukawa tunalia tu hapa. Huyu akapata wazo la kupiga simu polisi. Basi kwa mayowe yale ambayo tulikuwa tunapiga, watu wakaja, baadaye polisi wakaja.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa taarifa ya kifo cha mtu ajulikanaye kwa jina la Merisiana Calvin Tem, miaka 42, afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Kilosa, anayedaiwa kuuawa sebuleni kwake kwenye nyumba ya kwake iliyopo mtaa wa Mwamboya Manzese B, kata ya Mkwatani, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, siku ya Julai 17, 2023 majira ya saa 3 za usiku. Mwili wa marehemu ulikutwa sebuleni kwake ukiwa na jeraha la kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni. Kwa sasa mwili huo umehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya wilaya ya Kilosa kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari. Natoa wito kwa mwananchi yoyote au raia yoyote atakayekuwa na taarifa zitakazoweza kufanikisha ukamilifu wa upelelezi wa kesi hii, basi asisite kuzitoa taarifa hizo kwa jeshi la polisi.
Niwaombe sana wananchi, niwaombe sana wananchi, turudi kwa Mungu wetu, turudi kwa Mungu wetu, sababu kumkatili mwenzio kama walivyomfanyia huyu ndugu yetu ni jambo ambalo linauma, lakini ni jambo ambalo linahuzunisha sana. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa wilaya hii ya Kilosa kuacha tabia hii ya kujichukulia sheria mkononi. Pale ambapo kuna tofauti ambazo zinajitokeza, nadhani vyombo vinavyohusika vipo kwa ajili ya kushughulika na changamoto mbalimbali za wananchi. Na nisisitize tu kwa tukio hili, basi tayari tumeshaelekeza vyombo vya ulinzi na usalama vianze uchunguzi, na uchunguzi umeanza. Vianze uchunguzi ili kusudi kuwabaini ambao wamehusika na tukio hili.
Taarifa za kifo tumezipata jana muda karibu saa 3 kasoro hivi usiku. Moja, kwa sababu asubuhi siku nzima hakuwepo kazini. Kwa hiyo inawezekana kawa tunafikiria labda hali tu ya utoro wa mtumishi, lakini baadaye tukapata taarifa kwamba hapatikani hata kwenye simu zake. Baadaye watumishi, mkuu wake wa idara aliwaagiza baadhi ya watumishi waje kuja kuangalia kwake, wakakuta milango iko wazi na wakakuta marehemu yuko hapa ameuawa. Kwa hiyo taarifa hizo tulizipata hivyo. Kwa hiyo siku nzima hapo hatujui ni muda gani amefanyiwa vitendo hivi. Kwa sasa tunaliachia jeshi la polisi ili liendelee na uchunguzi. Tuna imani ya kwamba kwa kuwa jeshi letu ni jeshi la weledi, watatupa matokeo hasa nani aliyehusika na juu ya kifo hiki.